Na mtazamaji, aliyekuwa gavana wa zamani wa kaunti ya Mombasa Mheshimiwa Ali Hassan Joho mnamo Mei tarehe 26 mwaka 2023 aliweza kutuma ujumbe huu kupitia ukurasa wake rasmi wa Twitter kwa Wakenya, ambapo idadi ya Wakenya wakiwemo hasa kutoka katika mrengo wa serikali ya Kenya Kwanza. Hii ni kutokana na yeye kuwa katika muungano wa Azimio la Umoja. Ujumbe aliyoweza kuandika Mheshimiwa Ali Hassan Joho katika kurasa wake rasmi wa Twitter ni kuhusiana na amani katika taifa hili la Kenya. Nitaweza kumnukuu Ali Hassan Joho, aliweza kuweka wazi kwamba siku ya leo ni siku ya Ijumaa ambapo Mungu ameweza kutujalia tuweze kuwa na upendo na amani na kuwa kama kitu kimoja, na pia aliweza kuendeleza kuomba Wakenya waweze kuwa na amani na kusameana kutokana na makosa yaliyoweza kutangulia katika wiki hii. Pia aliweza kuomba taifa hili la Kenya liweze kuwa na amani. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kuchukua alama ya subscribe na alama ya notification. Asante. Na mtazamaji, Ali Hassan Joho kauli yake inakuja saa chache baada ya mrengo wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kubaini na kuweka wazi kwamba huenda ukarudi katika maandamano ya kupinga serikali ya Mheshimiwa Rais William Ruto. Hii ni kutokana na mrengo huo wa Azimio la Umoja kujiondoa katika mazungumzo ya pande mbili yanayoendelea hivi sasa katika taifa hili la Kenya. Je, mtazamaji, maoni yako ni yapi kuhusu kauli ambayo Ali Hassan Joho ameweza kuiandika na kuipeperusha katika ukurasa wake rasmi wa Twitter? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.